Basi nikaribishe timu ile ya praise tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu, tusikie ujumbe mzuri wa neno la Mungu. Naomba tusimame kwa wale wenye uwezo wa kusimama.
Mwezi huu wa pili, tena Jumapili ya mwisho, Mungu wa rehema, ya mwezi wa pili, heshima na utukufu ni zako. Sante kwa ajili ya Mkristo mmoja mmoja, Yesu, jinsi ambavyo unamhudumia maisha ya kimwili, kiakili, hata ya kiroho. Na zaidi ya yote, Mungu wa rehema, umetuwezesha kufika katika nyumba yako kuja kukuabudu, kulitukuza na kuliinua jina lako kwa ajili ya ukuu na wema wako wa kibingu. Na kusihi, Mungu wa rehema, tunapoenda kulisoma neno lako na kulitafakari, Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli aendelee kututafakarisha katika maisha yetu, atusaidie katika maisha yetu, Yesu, kwa maana kwa akili zetu na kwa nguvu zetu hatuwezi lolote. Tunakualika, Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, uanze pamoja nasi na kutupa mwisho ulio mwema kwa ajili ya utukufu mwingi wa jina la Yesu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mungu ni mwema kila wakati. Leo ni Jumapili ya tarehe 22 ambayo ni mwisho wa masomo haya ya uwakili kwa mwezi huu, ambalo somo kuu lilikuwa tunalipata katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango ni ule wa 9, kifungu ni kile cha 10 hadi 11. Kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili, mlango ni ule wa 9, kifungu kile cha 10 na 11. Maneno yake Mungu yanasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Naomba tukae. Wapendwa katika Yesu Kristo, tuliona katika somo hili la uwakili kwa mwezi huu, mada kuu ilikuwa Mungu hufanya kazi pamoja nasi ili kutupatia mema. Mungu hufanya kazi pamoja nasi ili kutupatia mema. Kiwa shabaha au lengo kuu ni kuwa tufahamu ya kuwa kufanya kazi na Mungu huleta baraka. Tunapofanya kazi naye Mungu tunapata baraka kutoka kwake. Tunamshukuru Mungu sana kwa kufikia mwisho wa somo hili la wakili kwa mwezi huu wa pili, ambao ni Jumapili hii ya mwisho, na tunaona jinsi Roho Mtakatifu wa Mungu alivyotufundisha kwa kina katika maisha yetu, kazi zetu, mali zetu na kila lolote tunalolifanya. Tunaona ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu na kwa kila mtu kwa ajili ya ukuu wake na kwa vile alivyotupa. Kwa kifupi, tunaona ya kwamba Jumapili ile ya tarehe 1 ambayo ndio tulianza masomo haya ya uwakili tarehe 1 mwezi wa pili 2026, tulianza tu na utangulizi tukitambua ya kuwa uwakili ni wito wa kiroho unaomhusu kila Mkristo. Uwakili ni wito wa kiroho unaomhusu kila Mkristo. Hilo ni jambo ambalo linatakiwa kila mmoja atambue ya kwamba yeye ni wakili wa Yesu Kristo. Kwa njia moja au nyingine, kila mtu ni wakili mbele zake Mungu. Na ile tarehe iliyofuata mwezi huu wa pili, tarehe 8 mwezi wa pili, tuliendelea kujifunza kufanya maandalizi ya kazi zetu tukimtegemea Mungu kwa kila kazi tunayoifanya. Nashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeanza kuweka maandalizi. Mchungaji, Mungu akubariki. Mmeitwa kabla ya kwenda shamba, mmemtanguliza nani? Mungu. Tunaambiwa kwa kila jambo kabla hujalitenda mtangulize au mshirikishe nani? Mshirikishe Mungu. Kabla ya mipango yako, kabla ya maamuzi yako, kabla ya utekelezaji, lazima umshirikishe Mungu kwa maombi na ukinyenyekea kwa hekima, pia ukiwa mtii mbele zake Mungu. Jumapili iliyofuata tarehe 15 tuliona wazi ya kuwa Baraka za kufanya kazi na kumtegemea Mungu. Kuna baraka ambazo tunazipata tunapofanya kazi tukimtegemea Mungu. Kwanza tunaona baraka ya kwanza unaipata unapomtegemea Mungu katika kazi zako. Mungu anakupa amani kwa ile kazi unayoifanya. Kazi yoyote unayoifanya una amani nayo. Ya kupasa kujiuliza, je, kwa nini sina amani na kazi hii ninayofanya nayo? Mbona na ujuzi nayo? Mbona naipenda? Lakini mbona inanipatia kipato? Lakini mbona sina amani na kazi hii? Lakini tunaona kazi yoyote unayofanya pamoja naye Mungu, Mungu naye katika ile kazi anakupa amani, amani ya kiakili, amani ya kiroho, hata amani ya kimwili pia. Unaifanya ile kazi na ile kazi unaona matokeo yake. Na zaidi ya yote, Mungu anakupa mwelekeo sahihi wa kuifanya ile kazi. Kwa sababu gani? Unafanya kazi ukimtegemea Mungu. Na si mwelekeo sahihi tu, Mungu anaiwekea ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa. Anakupa amani, anakupa maelekezo, na zaidi yake anaipa ulinzi ile kazi unayoifanya. Na si ulinzi tu, bali anaendelea kukupa mafanikio ya kweli. Na kile ambacho tunahitaji katika maisha yetu, ndugu zangu katika Yesu Kristo, ni kila tunachokifanya tuweze kupata mafanikio, tufanye kwa amani, tumshirikishe Mungu. Unapoenda shambani, nenda kwa amani. Unapopanda shambani mbegu, panda kwa amani. Unapotafuta, japokuwa unatafuta kwa nguvu na kwa shida, upate kwa amani na upande kwa amani na uvune kwa amani na uje mbele zake Kristo kwa amani ile aliyokupa. Kwa siku ya leo, wapendwa katika Yesu Kristo, ni hitimisho tu la yale yote ambayo tumejifunza. Neno lasema, yeye ampaye mbegu mpanzi na mkate uwe chakula, atawapa na kuzidisha mbegu na kuongeza mazao ya haki yenu. Hapa anasema mpanzi, akimaanisha ule mfano wa mpanzi katika kile kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 13 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 9. Kuna mfano unaotolewa kwamba mtu mmoja alienda kupanda mbegu zake. Alipoondoka kwenda kupanda mbegu zake, alipokuwa anaenda, zingine zilianguka njiani, zingine kwenye mwamba, zingine kwenye miiba na zingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Tunaona ya kwamba alipokuwa anatembea, zilipoanguka njiani, shetani au mwovu shetani alikuja akazinyakua au akazila. Zilipoanguka kwenye mwamba, maji ambapo hamna maji wala hamna kitu chochote wala rutuba, tunaona ya kwamba ile mbegu ilikaa, labda ilikuwa kidogo, lakini ilishindwa kwa maana kuna mwamba, mizizi haiwezi kukua vizuri na kulisha ule mmea. Tukaona ya kwamba ukanyauka. Na zingine zilizoanguka kwenye miiba ilikuwa, lakini tunaona ya kwamba kukua kwake ilisongwa. Wakati mwingi sana, ndugu zangu katika Yesu Kristo, inatupasa tumuombe Mungu. Mbegu Mungu aliyokupa ni ajira yako, ni shamba lako, ni mradi wako. Muombe Mungu sana ili mradi wako usio unaanguka njiani na mwovu shetani kunyakua, wala uanguka kwenye mwamba watu wasiokutakia mema, au uanguka kwenye mahali panaposongwa, mahali ambapo hakuna kutanuka au kupanuka kwa biashara yako. Msihi Mungu sana unapokuwa unaenda katika biashara yako. Mungu amekwisha kukupa mbegu yako, nisema ni ajira yako, ni kilimo chako, ufugaji wako. Msihi Mungu sana aweze kukujalia uweze kuweka kwenye udongo ulio mzuri. Utakapofanya biashara ufanikiwe, utakapoenda kwenye kilimo uone matunda yake, utakapofanya kile uone kwamba mambo yanaendelea. Ndio maana kitabu cha Mhubiri mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema, tupa chakula chako katika uso wa maji, nao utakiona baada ya siku si nyingi. Mstari wa pili anasema ya kupasa pia kuwakopesha watu zaidi 7 au 8, ikiwa na maana ya kwamba unapowekeza hapa wekeza pale, unapowekeza hapa wekeza pale. Mstari wa 3 anasema kwa maana hutajua ni baa gani litakalokuja nyuma Yako. Mungu anapokuinua, unapoweka mradi mahali hapa, weka mahali pengine, ukame utakapotoka kule, kule utavuna, kule pakikataa, pale utafanikiwa. Na Kristo Yesu ndiye akupaye akili ya kufanya hayo yote. Kwa hiyo tumwombe Mungu sana ili atujalie tuweze kuweka biashara zetu na kila kitu tunachokifanya kwenye udongo ulio mzuri. Na udongo mzuri tutaupataje? Kwa njia tu ya kumtegemea huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona uwakili wa kweli ni kumshukuru Mungu na kuwajibika. Uwakili wa kweli, moja, lazima umshukuru Mungu. Pili, lazima uwajibike. Uweze tu kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu bila kuwajibika. Imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lazima pale unapomshukuru Mungu akujalie uweze kufanikiwa shambani mwako, lazima uchukue hatua ya kwenda shambani na kulima, naye Mungu aliyekupa hiyo akili au ile fedha au kwenye biashara yako, naye atakuinua. Kwa msingi huo basi, tunapaswa kila wakati tunapofanya kazi zetu tujawe na moyo wa shukrani kila wakati. Mshukuru Mungu kwa akili aliyokupa, mshukuru Mungu kwa mali aliyokupa, mshukuru Mungu kwa afya aliyokupa. Na yatupasa kila wakati, hata kila alichotupa yakupasa umshukuru nani? Umshukuru Mungu, kwa maana ni jambo jema kumshukuru Bwana na kulimbia jina lake yeye aliye juu. Zaburi ile ya 92 mstari wa kwanza. Pia tunaambiwa kwamba tumshukuru Mungu kwa kazi ya mikono yetu. Yatupasa kumshukuru Mungu kwa kazi ya mikono yetu, kwa kila chochote unachokifanya, ufanikiwe usifanikiwe, fanya nini? Mshukuru Mungu. Unapofanya kama umefanikiwa kidogo, mwambie Mungu, nashukuru umenipa hiki kidogo. Mungu nakuomba unisaidie tena kipindi kingine niweze kupata mafanikio yaliyo mema zaidi. Zaburi ya 126 mstari wa 5 anasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ndugu yangu katika Yesu Kristo, kipindi cha kutafuta mtaji, kipindi cha kukata shamba na kuanza kulifungua shamba, unafungua kwa shida sana, unalikata kwa shida sana, unalima kwa shida sana, lakini baada ya hayo yote hakika utarudi kwa kelele za furaha. Kwa sababu gani? Ni Mungu akupaye nguvu za kufanya hayo yote. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa sababu pale tunapopanda kwa uchungu, kwa imani, sentensi hiyo elewi, tunapopanda kwa uchungu, kwa kuchoka, lakini imani ipo ya kwamba nitapita tu, hakika Mungu atakufanikisha. Kukata tamaa ni dhambi. Usikate tamaa wakati wote, na njia ambayo shetani anatumia kwetu ni kukata tamaa. Mwanangu katika Yesu Kristo, neno la Mungu linatuambia hata katika Ukristo wako usikate tamaa, hata kama unapitia kwenye magonjwa, hata kwenye taabu mbalimbali, mtazame Yesu Kristo hata katika ugonjwa wako, katika matatizo yako, katika masumbufu yako, ndani ya masumbufu muone Kristo pale, naye Kristo atakuinua. Haleluya! Mungu akubariki na akuelimishe ya kwamba yeye apaswa kushukuriwa. Yeye ndiye Mungu wetu, nasi tu watoto wake, na anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Hapa tunachoambiwa sana ndugu zangu katika Yesu Kristo, tunachoaswa sana katika somo hili kwamba tunapofanya kazi na Mungu na anayetupatia baraka, na tukishapata hizo baraka tusije tukamsahau yule atupae yale yote. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 kuanzia mstari ule wa 11 na kuendelea. Ukipata nafasi soma mistari yote. Mlango wa 8 ina mistari 20 tu. Anasema Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 kifungu kile cha 11 anasema, jihadhari usije ukasahau Bwana Mungu wako kwa kutokushika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. 12 anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo watakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu utiacho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Amen. Unapofanikiwa, hapo ndio watu wengi tunafeli. Wakati mwingi sana unaomba Mungu, naomba nifanikiwe niweze kufaulu mtihani huu, naomba nifanikiwe nipate kazi, naomba nifanikiwe katika kilimo, naomba nifanikiwe katika biashara. Unapopata ile biashara moja, unamwambia Mungu niko busy. Una time naye, uko busy. Maybe Mungu anasikiaga, sijui. Inategemea, je, ulimwambia Mungu nitakapopata kazi hii nitaendelea kukuinua na kukusifu zaidi? Nitakapofanikiwa katika biashara hii, Mungu sitakusahau. Lakini ndipo pale unapomsahau hata kuja kumwabudu. Anasema utakapofanikiwa katika kitu chochote usisahau kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Naruka mpaka ule mstari wa 18. Anasema bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mkumbuke Mungu huyo anaitwa Mungu, ndiye baba yetu muumba mbingu na nchi, ndiye amekufanya jinsi ulivyo. Amen. Jinsi ulivyo ni kwa ajili ya Mungu. Mtu aliyekufanya jinsi ulivyo, inakupasa umnyenyekee sana, umheshimu sana, umwombe sana, ili maisha yako yaendelee kustawi na kustawi. Tunakumbuka mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye alifanya kazi katika Biblia, akafanikiwa akajaza nafaka zake kwenye ghala. Baada ya hapo akawaambia, moyo wangu kaa, tulia, kunywa, upumzike. Lakini likaja neno, nachukua kwa polite language, sasa ujifahamu wewe, leo nakuhitaji. Si mnakumbuka jinsi alivyomwambia? Akamwambia, wewe kwa kweli hujielewi, nimekupa vyote hivi, badala ya kuja mbele ya uso wangu kunishukuru, wewe unaambia moyo wako kaa, tulia, kunywa. Na anakuambia hivi, utakapoondoka vitakuwa vya nani? Ndugu zangu katika Yesu Kristo, tunachofundishwa, chochote unachokipata, unapomtolea Mungu sehemu yake, Mungu analinda ile ya kwako. Asema kama mimi ni Mungu wenu nanyi ni watoto wangu, heshima yangu iko wapi? Wakati mwingi Mungu anataka heshima yake kama Mungu kwa kile ulichomuomba na akakujalia, mtolee sehemu yake, nenda mbele zake kwa kumuomba ili pia aendelee kubariki maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mungu ni mwema katika maisha yetu siku zote. Tunaambia tufanye kazi kwa bidii tukimtegemea Mungu badala ya kutegemea akili zetu wenyewe. Na tunapobasi tufanye kazi kwa Mungu, na tunapofanikiwa tusisahau kuja kwa kumshukuru. Siku hii ya leo tunashiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Anasema ni mwili wa kweli na damu ya kweli yake Bwana wetu Yesu Kristo. Naye ametuagizia kulia katika mkate na kunywa katika mvinyo. Mungu mwenyewe alimtoa mwanake Yesu Kristo pekee aje, ni upendo ulio mkuu kwetu sisi, aweke ushirika nasi. Ona jinsi Mungu anavyokuwa na ushirika nasi. Anasema maana yake katika sakramenti hili tunapokea ondoleo la dhambi na uzima wa wokovu. Kwa maana ondoleo la dhambi liwapo, ndipo na uzima wa wokovu uwapo pia. Kwa hiyo ndugu zangu katika Yesu Kristo, unaposogea kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, jua ya kwamba una ushirika mwema na wa Yesu Kristo. Unashiriki wokovu wa Yesu Kristo aliyokupatia. Kwa maana mahali palipo na ondoleo la dhambi, ubora wa chakula cha Bwana unakuondolea dhambi, unakupa wokovu. Kwa kuwa ondoleo la dhambi liwapo, hata na uzima wa wokovu uwapo pia. Na alisema fanyeni hivi kila mlapo kwa kunikumbuka mimi. Unaposhiriki sakramenti ya meza ya Bwana, endelea kumkumbuka Kristo. Unapoendelea kushiriki sakramenti ya meza, mwambie nionekanie katika biashara yangu, nionekanie katika maisha yangu, nionekanie katika njia zangu.
Naye hatakuacha, na ameahidi hatatuacha, kwa maana sisi watoto wake na warithi wa uzima wa milele. Tunamshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki ambacho tumepata somo hili la uwakili. Mungu wa amani atujalie tena miezi inayokuja. Mungu aendelee kutuinua na kutukumbusha wajibu mbele zake. Amin. Mbele.